Karibu tena katika Gumzo Pevu Jumanne ya leo tuweze kuzungumzia masuala ambayo yanatuhusu sisi kama taifa, na kuna mengi zaidi ambayo pia yameweza kujitokeza katika muda usiokuwa mrefu ambayo nitakujuza tu. Mimi naitwa Dorah Manya. Bila shaka zungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii KBC Channel 1, Radio Taifa FM ama @DorahManya @Mwamkondo, na uweke hashtag ya Zinga iwapo kuna maswali ama chochote ambacho ungependa tuweze kuangazia, ama pia kulingana na kile ambacho tutazungumza hii leo, unaweza kutupatia maoni yako na itakuwa vizuri tena kabisa. Mtazamaji wa Channel 1 na msikilizaji wa KBC Radio Taifa, ripoti ya mazungumzo ya kitaifa almaarufu NADCO iliwasilishwa kwa Rais William Ruto wiki iliyopita pamoja na kinara wa Azimio Raila Odinga. Ripoti hii imeangazia mambo mbalimbali kama vile mchakato wa kura za mwaka 2022, kudorora kwa uchumi, maendeleo ya kitaifa na mambo mengine mbalimbali. Ripoti hii inapania na mambo mengine mbalimbali. Ripoti hii inapania ama kupatia Kenya nafasi ya kuleta uwiano wa kitaifa haswa baada ya migawanyiko kushuhudiwa baada ya uchaguzi wa mwaka 2022. Lakini je, mapendekezo ya ripoti hii yatatekelezwa katika njia ipi? Hilo ndilo swali kuu ambalo Wakenya wanauliza, na ili kuchanganua swali hili ama swala hili niko na wageni hapa studio ambao tutaweza kuangazia swala hili kwa kina tena zaidi. Kwanza kabisa katika mkono wangu wa kushoto, karibu sana Mheshimiwa mbunge wa Bomachoge Borabu, Mheshimiwa Obadiah Barongo. Asante kufika katika studio zetu.
Asante sana Dorah.
Na vile vile naye Bwana David Alulu ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa, si mgeni sana hapa katika studio zetu. Karibu Bwana Alulu.
Shukran.
Asante sana wageni wangu, na kabla tuingie katika masuala ya NADCO, vile Wakenya wa saizi wanaifahamu ile ripoti, taarifa ambazo tumepokea dakika chache zilizopita ni za kujiuzulu kwa Prime Minister wa taifa la Haiti Bwana Ariel Henry ambaye ameweza sasa kuamua kwamba amejiuzulu yule waziri mkuu. Sijui mnasemaje kuhusu hilo? Kumbuka kwamba genge ambalo limekuwa sasa limeteka nyara nchi limekuwa likisema kwamba kile ambacho wanataka ni kwamba yule waziri mkuu akaweze kujiuzulu, na sasa amejiuzulu, labda tutarajie nini?
Asante sana Dorah kwa kunikaribisha hapa. Nikichangia kwenye swala lako, ningependa kusema kwamba jambo la ama tukio la waziri mkuu huyu kujiuzulu ni swala ambalo linatia taharuki katika nchi yake na si ishara nzuri kwa mkataba wa usalama. Na ningependa kwamba serikali sasa iko na kisingizio kikubwa sana kuhakikisha kwamba inajiondoa kwenye mkataba, kwa sababu kama kiongozi wa nchi hiyo mwenyewe anaweza kujiuzulu, basi hapana sababu ya ama kuweka mapolisi hawa katika hali ya hatari.
Ningependa kuelewa vizuri mheshimiwa, wakati unasema hamna haja sasa serikali kuweka polisi katika
Kumbuka, nahitaji kwamba usaidizi wa umetibu ya kikatiba. Yule waziri mkuu ambaye alikuja hapa Kenya kwanza, waziri mkuu ambaye alikuwa amechaguliwa na watu wake wa Haiti. Kwa hivyo hana mamlaka kamili kufuatia katiba ya Haiti kuingia katika mikataba ya namna alivyofanya na rais wetu. So sioni kwamba na kujiuzulu kwake sasa kunatia wasiwasi kabisa kwamba mfumo huo wa huo mkataba ambao walitia saini haswa ni uko na ile msukumo wa kikatiba ama namna gani? Kwa sababu amejiondoa na kwa sababu ni waziri mkuu ambaye hajachaguliwa na wananchi kwake, na amejiondoa kwa hali ambayo ni ya wasiwasi mno. Kumbuka magenge wamemwambia hata asidhubutu kuingia nchi yake. Tayari hizo ni ishara tosha kwamba wakati huu serikali ijiondoe kutokana na kwamba kama serikali ile yenyewe haijabakia pale kuhakikisha kwamba usalama ambao tulikuwa tumewapatia unatekelezwa, basi hamna haja ya sisi kama serikali ya Kenya kuweka mapolisi wetu kwa hatari.
Kwa hatari ya kwenda kule.
Kwa hatari ya kuingia katika machafuko ambayo kwa sasa hayaonekani yanaelekea upande upi. Ndio.
Bwana Alulu, nije kwako. Huyu waziri mkuu amekuwa Kenya siku chache zilizopita tu na habari umeipokea kwamba ameweza kujiuzulu. Kumbuka hiyo jana hata waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki alisisitiza kwamba serikali bado inatilia mkazo na msimamo ni ule ule kwamba maafisa wetu wa polisi wataweza kwenda Haiti. Je, ina maana gani sasa kwamba ashajiuzulu, tutarajia kwamba bado serikali itaendelea na shughuli zake za kutuma polisi katika nchi ile?
Asante sana Dora. Kujiuzuru kwa waziri mkuu wa Haiti ni jambo ambalo kwa njia moja au nyingine lilikuwa linatarajiwa kwa kiwango kikubwa. Kama alivyosema mheshimiwa, itaeleweka kwamba makundi ya kigaidi au ambayo yamekuwa yakitatiza nchi hiyo yamekuwa na azimio moja kwamba atoke kwenye ofisi kwa sababu kwanza hayuko pale kihalali. Namba mbili, wale watu wa Haiti wamekuwa wakiitisha kwamba wanataka wafanye uchaguzi wao wa kidemokrasia ili waweze kukuwa na viongozi ambao wao wamejiwekea pale. Kwa hivyo licha ya kuwa tunajua kwamba ombi la maafisa wa usalama kutoka Kenya na mataifa mengine, ieleweke kwamba maafisa wa usalama hawatoki Kenya tu, kuna mataifa mengine ambayo pia yanachangia kwenye ule mkataba. Namba mbili, lile ombi halikuwa la Haiti tu, lilikuwa ni ombi la Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo huu mkataba sana sana uko kati ya Kenya na Umoja wa Mataifa. Kile ambacho waziri mkuu wa Haiti aliyekuwa waziri mkuu, sababu sasa amejiuzulu, kile alikuja kufanya, alikuja kuweza kutimiza lile agizo ambalo mahakama ya Kenya ilizungumzia kwamba lazima kukue na sahihi ambayo imewekwa kati ya uongozi wa Kenya na uongozi wa Haiti ili uweze kuhalalisha ule mkataba. Lakini ili lilikuwa ni ombi la Umoja wa Mataifa na mataifa mengine yanayo ambaye the developed countries like USA walikuwa wamechangia kwamba watafadhili iwapo mataifa yatajitokeza kutuma vikosi vyake kule. Kwa hivyo kama itabidi vikosi vya Kenya na zile nchi ambazo zinachangia kwamba watataka ku withdraw, sasa haitakuwa ni baina ya hizo nchi na Haiti, itakuwa ni baina ya hizo nchi kama Kenya na Umoja wa Mataifa wakae waseme kufuatia changamoto ambazo zimezidi kuonekana za kiusalama, na kwa sababu sasa yule ambaye alikuwa anaonekana kama symbol of unity wa taifa ambaye ni waziri mkuu ame step down, tunaomba to withdraw ili tupeane nafasi kwa taifa kujipanga. Lakini bado Umoja wa Taifa utasema ili taifa ile lijipange, tunataka usalama. Kwa hivyo vikosi ambavyo tulikuwa tumeomba na mmekubali, njooni msaidie kuchangia wakati huu ambao tunapanga. Nataka kufikiria kwamba kutawekwa ile inaitwa the government of transition, ambapo lazima kuwe na kiongozi pale ambaye atasaidia ile taifa kujipanga kwa ajili ya uchaguzi na mambo mengine kuwekwa sawa sawa. Labda kutakuwa na cohesion ambayo itawekwa pale, haya magenge ya kijambazi, wananchi na viongozi wengine wakae kwa meza waseme ili kuweza kurejesha taifa letu mahali panapostahili, huu ndio mwelekeo. Na iwapo
Kwa hivyo huenda mission itaendelea kuhakikisha wale maafisa wameenda kule.
kuna uwezekano mission itaendelea. Kufikia sasa hakuna kinachozuia Kenya na mataifa yote ambayo yanachangia kutoenda Haiti, sababu ombi lilikuwa la Umoja wa Mataifa na Umoja wa Mataifa haijasema kwamba sasa tumejitoa. Kwa hivyo na Kenya ni member wa Umoja wa Mataifa. We are a member of this international community. Hawezi wakazi kumoja ukasema eti kwa sababu kumetokea changamoto sisi tume withdraw. Actually usalama unapeleka viongozi ama walinzi wa usalama mahali ambapo hapana usalama. Hauendi kwa palace kwenda kukaa kukula matunda na kustereheka. Unaenda mahali ambapo kuna shida ya usalama, alafu pale unaweka usalama ndio watu wajue kwamba unafanya kazi.
Shikilia pale kwa sekunde 30, labda kila mmoja wenu tunaweza kujifunza nini kutoka Haiti? Maanake tumeona ghasia, watu wameuawa, wapoteza maisha, ukiangalia watoto, watu wamepoteza makazi yao, na hatimaye huyu waziri mkuu amekuja kujiuzulu, na wale wananchi wakitaka uchaguzi wa kidemokrasia. Kama taifa Kenya tunaweza kujifunza nini kutoka kule, kwamba watu wamesukuma sana, ondoka ondoka mamlakani, lakini hatimaye ndio anaondoka, lakini tayari tunaona madhara yapo, ikiwemo watu kupoteza maisha yao kama taifa la Kenya. Manake pia hapa Kenya tuliona maandamano yalikuwa baada ya muda mrefu, watu wamepoteza maisha, kisha baadaye tunasema basi wacha kuwe na kamati ya maridhiano ambayo imetokana, ambayo hatimaye imekuja kuwa na ile ripoti ya NADCO. Unasemaje mheshimiwa?
Nashukuru kwa sababu Kenya Ni nchi ambayo tumekuwa na mazoea ya kwamba kukiwa na kutofahamiana kwa jambo lolote, hasa kura, ya kwamba tunakubali kwamba Kenya ni kubwa zaidi ya sisi wote na kwamba kuna haja ya makubaliano, mazungumzo ili suluhu ipatikane. Kwa hivyo ningependa kupongeza Rais William Ruto pamoja na party leader wetu Baba Raila Odinga kwa sababu ya kukubali kuketi chini kupitia kwa hii kamati ya NADCO na kusuluhisha yale ambayo yangeleta ama yangeendelea kuruhusu machafuko katika nchi yetu. Swala la Haiti ni swala ambalo liko very sad. Wamekuwa wanakuwa wanatafuta amani kwa muda mrefu, na jambo hili la Umoja wa Mataifa kuingilia kati na nchi zingine kujaribu kuangalia namna ya kusupport hiyo nchi ni jambo ambalo linafaa kuwa supported, lakini kuwe na utaratibu ambao utasitisha makabiliano kati ya pande zinazohusika ili wananchi wasiendelee kupoteza maisha katika nchi hiyo.
Kwa sekunde 30, Bwana Alulu.
Kama nchi nadhani tuko na mambo mengi ya kujifunza kwa yanayotokea Haiti. Mojawapo kwamba kuna haja ya kuwa na uwiano, na nishukuru kama alivyosema mheshimiwa, nchi yetu ya Kenya licha ya kuwa tumekuwa na changamoto za kisiasa na wakati mwingi tunakuwa na kutoelewana kisiasa, lakini wito unapojitokeza kwamba tuketi chini tuzungumze, tumeona kwa historia yetu kuanzia 2007 tukakuja 2017 na hata sasa tumeona kwamba wito unapojitokeza kwamba hey bwana, ketini chini mzungumze, watu wanakubali, wanazungumza, tunakuwa na jinsi ambavyo tunaweza kutatua matatizo yetu kiundani. Kwa hivyo funzo ni kwamba, ama tuchukue lesson kwamba kuna umuhimu wa watu kuzungumziana, yani mazungumzo yanafaa sana. Desturi za kujipiga kifua na kusema sasa mimi ndio nipo, mimi ndio nimepata kidogo. Unaona mfano wa Haiti, huyu waziri mkuu alikuwa amekataa katakata, akasema mpende msipende, mimi sitajiuzulu. Lakini sasa ni vile pressure imekuwa mingi na watu wake, ule kiongozi wa ugaidi, wacha tumuite hivyo sababu hatujapata jina zuri ya kumuita, alisema usipojiuzulu kutakuwa hapa na genocide. Sasa nadhani kwa sababu ya hile pressure international community, kulingana na yale mambo ambayo yalikuwa yameshafanyika, magereza yamevunjwa, watu wanapoteza mali na maisha, nadhani international community ikaongeza pressure kwake kwamba kwa sababu ya watu na nchi yako, sababu country comes first before individual, tukubali. So kama nchi tukubali kwamba tunahitaji, kuna umuhimu kabisa watu kuzungumza na pia kuheshimiana, kwa sababu pasipo na heshima mara nyingi unakuta watu wanaanza kukuwa na ile kuchukiana na mambo kama yale. So cohesion.
Okay. Shukrani sana mtazamaji na msikilizaji, natumai ya kwamba unazidi kumakinika. Kama kuna lolote basi tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii, itakuwa vizuri kabisa. Tuingilie swala hili la ripoti ya NADCO ama kamati ya uwiano ambayo tayari kinara wa Azimio Rais Daktari William Ruto ameweza kuipokea, na kuna njia mbili, nikianza nayo mheshimiwa, ya kuweza kuhakikisha kwamba ripoti hii inaweza kutekelezwa. Tutakuja baadaye kwa wale ambao wanasema itekelezwe ilivyo na wengine wanasema tunaweza fanyia mabadiliko, lakini kuna njia mbili. Kamati ya Seneti na vile vile Bunge la Taifa wana njia mbili, moja ikiwa ni kupitia kura ya maoni ambayo ni referendum, na vile vile kuna ile tunasema parliamentary route. Tusaidie kuelewa iwapo ripoti hii itatekelezwa kupitia katika njia ya bunge ina maana gani ama itafanyika vipi?
Katiba yetu ya Kenya inahitaji kwamba kukiwa na mabadiliko yoyote kwenye mfumo wa serikali wa nchi, lazima mabadiliko hayo yatekelezwe kwa njia ya kura ya maamuzi, yani referendum. Ukiangalia kuna recommendation ya kuleta prime minister, pia kuna recommendation ya kubuni ofisi ya kiongozi wa upinzani. Hiyo itabadili mfumo wa uongozi wa nchi, na kwa hivyo hiyo itahitaji kwamba lazima Mapendekezo hayo yaletwe kwa kura ya maamuzi. Mabadiliko mengine yoyote ambayo hayatalenga mfumo wa uongozi wa nchi, hayo yanaweza kutekelezwa kwa kupitia miswada ambayo itajadiliwa bungeni kwa njia ya kawaida ya miswada nyingine ambayo imekuwa ikiletwa katika floor ya bunge. Ndio.
Bwana Alulu, nikija kwako, iwapo tutaenda katika kura ya maoni itakuwa vipi kijua kwamba saizi tume ya uchaguzi na mipaka haiko pale, IEBC haipo. Kura yote ya maoni tunahitaji kuwa na tume huru kuwa pale. Iwapo ndiyo njia hiyo, mustakabali ni upi?
Ndiposa unaona ni vigumu sana kujaribu kusema hii ripoti iweze kuwa implemented jinsi ilivyo. Ni vigumu sana kwa sababu kuna vitu ambavyo ni lazima ziwekwe sawa, sawa sawa kabla ya kwenda hatua nyingine. Kwa hivyo itaenda hatua baada ya nyingine, ili jambo moja likaweze kuongoza kwenda kwa hatua nyingine. Kwa mfano, kwenye hii ripoti ya NADCO kuna recommendation kwamba kuteuliwa kwa tume ya uchaguzi yafaa ifanywe in consultation na all stakeholders. Kwa hivyo mimi nikifikiria sasa, labda hapo ndipo macho yote itaenda kuangazia sasa, kwa sababu sasa hivi tunavyozungumza, actually hapa nchini Kenya kuna eneo bunge halijakuwa na mbunge for more than one year. Wakati ambao Mheshimiwa Barongo anapeana basari huko kwake, kuna eneo bunge hapa Kenya hawajui hiyo basari itawafikia lini. Kwa hivyo nadhani itabidi wale ambao walitengeneza na watekelezaji wake sasa, ambao kwa sasa nadhani bunge ina mchango mkubwa wa kufanya, ni sasa kuweka mikakati na kuweka time frame kwamba kuanzia wakati huu kufika wakati huu tunaweza kuachieve hili, kwa sababu ukweli ni kwamba alivyosema mheshimiwa, kuna vipengee vya katiba hauwezi ukagusa. Kama for example tunaposema tunataka kiongozi wa upinzani, tunataka waziri mkuu, lazima mwananchi wa kawaida awe na usemi pale, na kama mwananchi atakuwa na usemi pale, inamaanisha lazima commission iwepo ili tufanye referendum. IEBC kama ilivyo sasa hivi hatuna uwezo wa kufanya uchaguzi wa aina yoyote ile, tuko tu pale kwa jina tu IEBC, lakini hatuna utekelezaji. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba ripoti hii itaweza kukaa sana kabla iwe implemented. Kuna uwezekano hii ripoti ililetwa kwa sababu ya kutuliza ile temperatures, pressure irudi chini.
Na zile siku 45 ambazo zimepeanwa.
Unajua shida ya Kenya, watu wengi inafaa waelewe kwamba Kenya is a democratic, is a political country. Hata tusitumie democratic, is a political country, na shida zetu zinatafutwa, zinatatuliwa kisiasa. Na hii ripoti ilikuja kama remedy kuweza kusuluhisha temperatures. Na tumekuwa tukizungumzia pale awali ghasia za Haiti. Kama Kenya hawangekubali uketi chini, Rais Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga, kama hawangekubali kwamba wacha tuwe na mazungumzo, kuna uwezekano nchi sasa hivi tungekuwa mahali pabaya. Lakini walipokubali wakaketi, tulitafuta ile remedy ya kuweza kusuluhisha ile tatizo, na baada ya hapo, kwa sababu kwa njia moja au nyingine tayari rais na Raila, kiongozi wa upinzani, walikuwa wameshafanya handshake chini ya meza. Unaona sasa ikakuwa baba anakuwa proposed kwenda chairman AU, na pressure ya huko inaenda ikirudi chini, mambo inaenda ikiisha. So moving forward, pressure ya maandamano imeisha Kenya. Moving forward, mambo ya kupiga kelele imeisha. So hii ilituliza, ilikuwa ya kutuliza pressure, na pressure imetulia 45 days haziwezi kamake. Hata haiwezekani, kwa sababu utaangalia hata ripoti yenyewe wakati ilianza, mwanzo walisema siku 30, wakasema siku 60, wakasema tuongeze ikuwe 90. Kama kutengeneza ripoti ilichukua more than 45 days, how do you intend to implement a report that was constructed in 90 days to do it in 45 days?
Kwa hivyo huoni hiyo ripoti ikitekelezwa au vipi?
Haiwezi kutekelezwa. Mambo machache yatawekwa kwa sababu bado tunataka pressure ipunguzwe, lakini mambo mengi sana yatangoja mpaka 2032.
Kwa hivyo na pesa mlipa ushuru, wakati unasema kwamba haiwezi tekelezwa na wale wanachama waliketi na pesa za mlipa ushuru zilitumika.
Lakini ni Kenya, Dora hapa Kenya, na mheshimiwa hapa atakubaliana na mimi, hii ni Kenya ambapo hakuna mtu anajali pesa za mlipa ushuru, kuanzia kwa viongozi ambao wamechaguliwa, kwa viongozi wamepewa nafasi, wametunikiwa nafasi ya kutumikia nchi, wote hakuna mtu anajali pesa ya mlipa ushuru. So long as mtu amepewa allowance yake na amepata kitu cha kukula. Hawa watu wengine wanaona kama sisi tunaona kama hatuna haja. So kwa hivyo hii pesa ya mlipa ushuru ile ambayo imeenda pale na ile kidogo itaenda pale, tukubali tu kwamba ni hivyo, hii ni Kenya.
Mheshimiwa anataka kusema kitu. Unasema kwamba upo uwezekano kwamba ripoti hii itatekelezwa.
Wewe ni mwanaazimio.
Alulu akisema hakuna Mkenya anayejali fedha za wananchi ambazo zimetumika katika exercise hii, ningependa kumkumbusha kwamba Mheshimiwa Eugene Wamalwa aliandika barua ya kukataa kwamba yeye malimbikizo yoyote ambayo alikuwa ametengewa kwa ajili ya kuhusika kwake katika kamiti hii, yeye amesema kwamba hizo fedha hazihitaji. So kwa hivyo kuna Wakenya ambao wanajali kwamba pesa za wananchi zimetumika pale.
Lakini mheshimiwa, kumbuka huenda alikataa pia kwa sababu najua mwanzoni hakukubaliana pia na ile ripoti.
Kuhusu
Na pia kuna nia za kisiasa, lazima tukubali.
hapana, yeye mwenyewe ukimsikiza alisema kwamba lengo la kamati lilikuwa la kushusha gharama ya maisha na hilo halikutekelezwa. Kwa hivyo haoni haja ya yeye kuchukua zile allowances. Na hiyo katika public domain inaonekana kama nzuri kwa sababu inalenga kuonyesha wananchi kwamba anajali kwamba wananchi wanapolipa zile allowances wanapata ile value ambaye walikuwa wamepania kupata kutokana na juhudi zao za kutaka kupata afueni kutokana na hali hiyo ya juu ya gharama ya maisha. Kwenye NADCO report, ukimsikiza rais wa nchi alisema kwamba yeye yuko committed kuhakikisha kwamba mapendekezo yale yatatekelezwa. Kwa upande mwingine, kwa hivyo ni maoni ya Alulu kwamba pengine ripoti mapendekezo hayatafanywa, lakini tuki going by wale principles ni kwamba wako very committed kuhakikisha kwamba ripoti hii inatekelezwa ili kwa nafasi nyingine tupate suluhu ya kudumu ya kuhakikisha kwamba hatuna sintofahamu kati yetu wakati wowote tunapokuwa hatuelewani kwa namna moja ama nyingine. Ndio.
Tumemsikia kinara wa Azimio ambaye pia ni kinara wako akisisitiza na umeligusia kwa ufupi kwamba hii kinara wako akisisitiza na umeligusia kwa ufupi kwamba hii ripoti kaweze kutekelezwa kikamilifu pasipo mabadiliko yoyote. Kwa nini unafikiria kwamba kuna ule msukumo? Na pia ametaja kwamba kuna wale ambao ni maadui kwenye serikali na nje ya serikali, nje ya bunge na ndani ya bunge, maadui wa hii ripoti. Kwa nini kinara wa Azimio anasisitiza kwamba hii ripoti itekelezwe ilivyo pasi na mabadiliko yoyote,
Kinara wa Azimio Raila ni Mkenya ambaye wakati mwingi sana amefanya kila linalohitajika kuhakikisha kwamba nchi imetulia na kuleta nchi pamoja. Yeye ni statesman. Yeye ni mtu ambaye wakati mwingi amefanya sacrifices zake mwenyewe kuhakikisha kwamba nchi hii inasonga mbele. Na kumbuka umri wake unamruhusu na amekuwa katika siasa kwa muda usio mfupi. Yule ni veteran, ni mbabe, yani katika experience yake ukisikia amesema kwamba ripoti hii itekelezwe namna ilivyo, ni kutokana na ule ujuzi wake, ni kutokana na experiences zake. Amepigwa tear gas, amefungwa, ameona serikali zenye zimekuja na zenye zimeenda. Ni mtu ambaye akisema kwamba ripoti hii ni nzuri ni kwa sababu anajua hiyo ripoti itaunganisha Wakenya. Na kwa hivyo hatuna budi ila kufuata yale ambao wazee wetu wame recommend. Na katika nafasi kama hiyo yake baba, unajua akisema hiki ni kizuri, ni kizuri. Ni kizuri kwa sababu ni mwana demokrasia.
hata kama akijasomwa?
Na ukiangalia hata mfumo ukiangalia ripoti yenyewe, elections zetu zimekuwa ni elections ambazo ni winner take all. Ni vizuri kwamba wale ambao wamepoteza pia wapate nafasi yao na wawe facilitated kuhakikisha kwamba ile oversight inafanyika. Kumbuka role ya opposition ni kuhakikisha kwamba kazi yao ni kuhakikisha kwamba wana oversight serikali. Wangefanya hivyo namna gani kama Hamna namna yoyote ambayo wanaweza kutekeleza wajibu wao. Kwa hivyo kikatiba ni vizuri hiyo ofisi iwe ili tuweze kutekeleza wajibu wetu kwa namna ambayo inafaa.
Bwana Alulu, nikija kwako, umesoma hii ripoti, kuna mengi ambayo yako pale tumezungumzia na tutakuwa tunagusia labda zile fedha kama vile za Senate, Ward Development Fund ziwe katika katiba, kuna mambo ya audit ama kuangalia upya, kukagua uchaguzi ambao ulipita na mambo mengine mbalimbali. Wakati vinara wa Azimio wanasema kwamba ile ripoti itekelezwe ilivyo pasipo na mabadiliko yoyote, unaridhishwa?
Kwa majina naitwa Anthony Mzee Obala.
Mwanzo ninaposema hii ripoti haitatekelezwa, niko na ushahidi kwamba tuliwahi kuwa na commission ilikuwa inaitwa TRJC, Truth, Justice and Reconciliation Commission, ambapo ilitumia mamilioni ya pesa za umma na ilipopeanwa kwa serikali kutekelezwa. Nakumbuka wakati huo Kiplagat marehemu State House akisema hii ripoti ikitekelezwa, shida za Kenya za ardhi, matatizo ya kugombea sijui nani ako na shamba kubwa itaisha. Ilipofika State House hiyo ripoti, licha ya kuwa rais wakati huo bwana rais mstaafu Uhuru alisema watatekeleza to the latter, haikuwahi. Sasa hivi hiyo ripoti iko somewhere inapata vumbi tu. Kulikuja tukakuwa na ripoti ya Kriegler kuhusiana na tume ya uchaguzi aliposema ni vizuri makomishona ambao watasimamia IEBC wawekwe ofisini angalau miaka 2 kabla ya uchaguzi, na ripoti ikapeanwa kwa rais na wakasema tutazingatia hii ripoti na tutaimplement. Wewe na mimi tunajua election ya iliyomalizika 2022 kilicholeta changamoto nyingi kwa hiyo uchaguzi ni wakati ambapo makomishona wanne waliletwa barely a few months before election, ambapo hawakuwa na muda hata hawakuweza kufamiliarize na systems na jinsi mambo yanavyofanywa na mambo mengine tu ambayo yanafanyika. Hii ni Kenya nimesema, na Kenya is the only country ambapo wakati ambayo report inatengenezwa kila mtu anasema hii iko sawa kabisa, inapopeana kila mtu anasema iko implemented to the letter, lakini kwa ground vitu ni different kwa sababu kila mtu ana interest zake. So hii ripoti wakati ambapo tunazungumzia mambo ambayo yanamhusu mwananchi wa kawaida, kuna vitu vingi sana ambavyo havitakuwa implemented. The only part mimi naona hapa itaimplementiwa kwa haraka sana na ikienda kwa bunge itafanywa mambo ya haraka haraka ni oversight ya Senate, kwa sababu hapo sasa pesa zinaenda kwa mifuko ya masenators, hapo watashughulika hii mambo ifanywe haraka haraka ikamilishwe. Lakini in reality nadhani kama kuna ukweli kwenye hii ripoti ambayo inafaa izingatiwe na tuweze kuona matunda yake, ni number one, kuhakikisha kwamba changamoto ambazo zimekuwa zikikumba ile kamati ya kuteua IEBC commissioners inapewa mamlaka kufanya kazi yake haraka iwezekanavyo. Kama ingefanyika, then tutajua kwamba kuna nia from both ends kuhakikisha kwamba hii imetekelezwa, kwa sababu at some point wakati mahakama ilisema kamati ambayo ilipewa majukumu ya kufanya hii iendelee, kiongozi wa upinzani alisema haiwezekani mpaka ripoti ya NADCO itoke ikuwe implemented. So hii ripoti imetoka. Mimi nadhani the first pronouncement ambayo ingefanywa na viongozi wa upande zote, especially kwa upinzani, ingekuwa sasa, sababu ripoti imetoka, tunataka tuweke mikakati kuhakikisha IEBC imewekwa, sababu tuna boundaries ambazo zinafaa zikuwe reviewed. Actually barely few, I think it is supposed to be next month, lakini sasa hatuna commission. Kwa hivyo constituency kama yangu ya Hamisi ambayo tunaomba igawe ikuwe mara mbili, bado tuna risk kukaa hivyo venye tuko kwa miaka zingine mingi tu, Mungu anajua hadi lini. Kwa hivyo ni uongo tukisema kwamba hii ripoti itakuwa implemented. Haitakuwa implemented, na kama itakuwa implemented ni vipengee vichache sana vitakuwa implemented, kwa sababu nimesema ya kuweza kutuliza zile temperatures na pressure ambazo zitatoka kwa wanasiasa wakati ambapo hii mambo haijaweza kuzingatiwa kama jinsi ambavyo inafaa kufanywa. Kuna jambo lizungumziwa wakati tunaanza, ulisema aliyekuwa namba 2 alikuwa Raila Odinga, na sasa hivi iwapo maombi ya Wakenya, mimi nikiwa mmoja wao, itaenda through venye tunataka baba apate wenyekiti wa African Union Commission, then pressure ya kutaka kuwa na official position leader kwa bunge itakuwa imeenda chini, na sasa itangoja miaka zingine kadhaa kabla ikuwe implemented.
Umegusia swala ambalo tulikuwa tunaongea kabla tuende hewani, na wacha nikuje kwako mheshimiwa, swala hilo la tayari kuna pendekezo katika ile ripoti kubuniwa kwa afisi ya Prime Minister na vile vile Leader of Opposition akiwa na deputies ama manaibu wawili, na pia katika ile ripoti yule ambaye anafaa kuchukua ile kiti anafaa kuwa angalau alikuwa na angalau namba 2 kutoka uchaguzi ambao ulipita, na tunajua Kwamba Raila alikuja namba 2 kulingana na ile matokeo ama yale matokeo ambayo yalikuwa. Sasa itakuwa vipi iwapo sasa Raila atapata ule wenyekiti wa Umoja wa Afrika ambao kwa sasa ameonyesha azma yake kwamba anataka kwenda kule Addis Ababa?
Nafikiri kwa sasa tuangalie Raila bado hajapata nafasi hiyo ya wenyekiti wa Umoja wa Afrika. Pengine tukiangalia sasa katika ile miswada kutakuwa na namna ambavyo ikiwa yule aliyekuwa namba 2 amechukua hiyo nafasi ya AU chairpersonship, sasa pengine tutaangalia katika ikiwa kwamba yeye hatakweko sasa, pengine sheria iangalie kwamba yule atakaye aliyekuwa sasa katika nafasi ya tatu pengine
Ya tatu. Nakumbuka Raila amesema ripoti itekelezwe ilivyo, sio?
ndio.
So huenda kukawa na sheria wazungumze tena waone kama labda ataondoka mwachie mwenzake ambaye alifuata kutoka pale.
Lakini ukiangalia ni wale waliopigiwa kura, so itakuwa ngumu kupata mtu sasa itakuwa mtu wa tatu hapo.
Okay.
Kuna lakini kisheria bado I think bado wanaweza kubuni, tunaweza kuangalia kwa mswada, pengine kutakuwa na mfumo wa kuchagua atakaye shikilia hiyo nafasi ikiwa hakuwa amepigiwa kura, lakini awe anatoka kutoka kwa chama ambacho kiko na wawakilishi wa eneo za bunge wengi zaidi. So ikiwa haitakuwa Raila kwa sababu atakuwa ameenda AU, pengine sasa tutaangalia mfumo wa kuchagua kiongozi wa hicho chama chama ambacho kilipata umaarufu mkubwa katika nafasi ya pili katika uchaguzi. Ndio.
Bwana Alulu, sitaki kugusia hilo. Naona nataka kugusia hilo sana lakini muda unasonga songa, tunafaa kwenda mbele kidogo. Nataka tuangalie mambo kuna sekunde 30 tafadhali.
Lakini ni muhimu sana niguzie. Ni muhimu sana. Muhimu sana. Niruhusu.
Unataka
Hili jambo nadhani mtazamo wake sio kwamba individual, kama jinsi unavyosema kwamba Raila ndiye alikuwa wa pili. Hapa sasa nadhani tutazama na mtazamo ya chama. Chama kilichopata ushindi, alafu chama kilichokuwa cha pili. Na kwa hiyo tuseme kwa mfano sasa hivi God forbid that if the president who is sitting right now angekuwa deceased, the deputy wake automatically an occupy the seat of honor, anakuwa president. So I'm trying to imagine kwamba iwapo ingewezekana ama akifanikiwa Raila Odinga kwenda AU, alafu ifike kwamba hicho kipengee sasa kimepita, tunataka kuwa na kiongozi wa upinzani, then Azimio ambaye sasa inatambulika kama kiongozi chama cha upinzani watakuwa na nafasi kati yao sasa kusema sisi ndio chama kilichopata umaarufu namba 2, na aliyekuwa kiongozi wetu flag bearer ame exit the stage, ameenda upande mwingine, so tunataka miongoni mwetu tupate kiongozi. So maybe aliyekuwa running mate wake apewe hiyo nafasi, ama wakae chini waseme who is the most senior among us, ama anaweza kuoccupy hiyo nafasi, tumfront akuwe yeye ndio. Sasa wenyewe wakae wachague mmoja wao ambaye ataoccupy hiyo nafasi ya opposition.
Okay, umeeleza vizuri. Muda unasonga. Mheshimiwa, kuna mambo mawili ambayo nataka tuangazie kabla tusikie wananchi wanasema namna gani. Na sasa hivi jambo la kwanza ambalo linajitokeza sana ni kukaguliwa kwa yale matokeo ya mwaka 2022 ambapo tayari naona upande wa Azimio Amos Wako anafaa kuongoza na kadhalika. Asubuhi nimekuwa nikizungumza na wananchi na wengine wanasema kwa nini tuende katika kukagua yale matokeo? Tayari tunazungumzia mwaka 2027, kwa nini tusisonge tu mbele? Upo umuhimu gani katika yale matokeo kukaguliwa tena ama ule uchaguzi ambao ulipita kukaguliwa, audit?
Kuna haja ya kuelewa uchaguzi uliopita ulikuwa na shida gani, ili zile shida zitatuliwe, ndio tukifanya uchaguzi utakaokuja 2027 yale yaliyokumba uchaguzi wa 2022 yawe yametatuliwa. So kuna sababu tulienda kotini Kuteta kwa sababu hatukuona kwamba matokeo yale ya 2022 yalikuwa ya halali. So kuna haja ya kuhakikisha kwamba zile shida ambazo zilijitokeza zitatuliwe ili tuwe na election ya 2027 ambayo itakuwa bora zaidi ya hii ya 2022. Kama nchi lazima kuwe na haja ya kutafuta perfection, yani ya kuangalia kwamba tunaangalia kwamba systems zetu kila wakati zinapiga hatua kwenda mbele ya kuhakikisha kwamba mambo yanaendeshwa sawa sawa. Hiyo ndio sababu kuu ya kuhakikisha kwamba tutakapokwenda 2027 tuhakikishe kwamba zile shida ambazo zilikuweko 2022 zitatuliwe so that 2027 tuwe na election ambayo ni nzuri zaidi.
Bwana Alulu, umuhimu wa kukaguliwa kwa matokeo ya uchaguzi uliopita.
Mwanzo nilisema these are political process, na political process inamaanisha kuna watu fulani ambao wangependa kuhisi kwamba yale ambayo tulizungumzia yameweza kutimika. Mheshimiwa alizungumzia kiongozi wa DAP Eugene ambaye aliandika akasema yeye hataki kuchukua allowance, sitting allowance ya kikao cha NADCO. That is a political statement. Yeye anataka kuonekana kwamba hey, mimi ni mzuri sana, mimi siwezi kubaliana hivi na ndiposa nimeamua hivyo. So tumejua kwamba wanaazimio mojawapo wa mambo ambayo walipresent wakati ambapo wanaenda kwenye kikao ilikuwa tunataka uchaguzi ya 2020 audited. Sio sasa kisheria, kisiasa, kwa sababu kisheria tayari tulishamaliza hiyo process na mahakama ikatoa pronunciation na kila mtu anajua nini ambayo kilifanyika, lakini so that we satisfy the political urge, ile hamu ya kuweza kuprove something, there is a need ya hili jambo kufanyika, licha ya kuwa najua halitafanyika, lakini there is a need ya hili kufanyika to satisfy that ego na kila kitu, kwa sababu mwisho wa siku tuangalie hivi, aliyekuwa kiongozi ama kwa sababu hajaondoka, kiongozi wa Azimio alikuwa frontline wakati wa maandamano kusema hii na hii na hii lazima itekelezwe. Lakini mimi na wewe pia ni mashahidi kwamba in the recent past tumeona Raila Odinga akiwa amerelax, amecalm, na sasa focus yake hata imeshift from the local to the African Union Commission, ambapo kwa njia moja pia serikali inamsupport. So hatuna budi kusema na kukiri kwamba kuna some sort of mapatano kati ya Raila Odinga na William Ruto, ambapo kwa njia moja ukifuata polepole, na nikikwambia hii ripoti haitakuwa implemented fully venye wanasema, ni kwa sababu utaona kwamba aliyekuwa anaweka msukumo zaidi mambo haya yafanyike tayari amechukua the back seat. Na siku moja nilisema hapa kuna mtu mmoja tu hapa Kenya kwa sasa hivi ambaye ako na uwezo akizungumza ukuta za Kenya zinatetemeka, anaitwa Raila Amolo Odinga. Akinyamaza mambo inanyamaza. Kwa hivyo wanaobaki kwenye hii stage, licha ya kuwa viongozi wa Azimio bungeni wameshatamka kwamba wao wameshaandaa timu yao ambayo itaenda upande ule kuenda ku audit, hawezi wakaenda peke yao, lazima wangoje mrengo ule mwingine wa serikali. Sasa swali ni mrengo wa serikali wametoa, na kama hawajatoa watatoa lini? Mwisho wa siku utarealize hakuna mtu ako na haraka. Toeni majina, tangazeni, pigeni paredi, lakini mwisho wa siku sauti ni moja. Akisema tuiname, tunainama. Baba.
Kabla tupokee simu mbili tatu upande wa pili, mheshimiwa, kuna jambo ambalo ni muhimu sana nafikiri kwa mwananchi, na wewe ni mbunge na najua mnatangamana na wananchi pale, tunasema kwa ground ama pale mashinani, na pia kulikuwa na pendekezo kwamba ile Ward Development Fund pia ikaweze kuwa sehemu ya katiba iwe rasmi, eh? Najua kuna mambo pia ya pesa ile ya Senate Oversight Fund na mambo ya ngafu na zingine mbalimbali. Nataka tuzungumzie Ward Development Fund, umuhimu wake labda kufanya iwe sheria rasmi na mwananchi atafaidi kivipi iwapo hii itatekelezwa kikamilifu.
Ward Development Fund itakuwa, I think, ni fund ambayo itakuwa under ma MCA. Ni kama tu NGCDF ambayo iko chini ya wabunge. I think ni swala ambalo ni nzuri kwa sababu At the end of the day bado ni kufanya devolution iwe more effective, kuhakikisha kwamba fedha za na rasilimali za nchi zinafika to the ward level. I think ni jambo nzuri, na I think kwamba sisi kama bunge tutahakikisha kwamba tumelipea support ambayo linahitaji. Ndio.
Upo uwezekano kwamba maendeleo labda yatafika kwa wananchi kwa karibu zaidi. Ninyi wabunge ndio mna fund yenu, vile umesema NGCDF, na sasa wakipata yao kutakuwa na utofauti katika maendeleo.
Ndio. Ndio. Nikikupatia example ya Kisii County sasa hivi, the governor I think anapatia ma MCAs bursary ya kimo cha I think shilingi milioni 5 ambazo zinakuwa chini ya usimamizi wa member of county assembly. So kuna ma MCAs wako na pesa zao za bursaries, alafu sisi kama mimi kama mjumbe pia niko na kitita changu cha bursaries ambazo napeana. So at the end of the day unapata kwamba bursaries ambazo mjumbe analipa na zenye MCA analipa kwa wananchi zinakuwa zaidi ya ingekuwa kwamba ni mbunge pekee ambaye ako na uwezo wa kupeana. So Ward Development Fund I think ni nzuri kwa sababu rasilimali za nchi nimekwambia zitafika katika ward level. Ndio.
Naomba tupokee simu chache kwanza na jumbe chache upande wa pili wa studio. Bwana Alulu, najua na kesi nami, lakini tutarejea. Kuna swala ambalo ningependa wewe uligusie kidogo tu upande wa pili. Rashid Mwamkondo, kama mtaweza kuvalia hivyo, kama kuna simu mbili tatu na jumbe kutoka upande wa pili.
Asante sana mwenzangu Dorah Manya upande wa pili, nafuatilia mazungumzo. Alulu akubali kushindwa. 0700176699 msikilizaji, ndo nambari zetu za moja kwa moja hewani. Unaweza ukatupigia simu na kuuliza maswali yako, na tafadhali unapokuja hewani kuwa direct tu, Mheshimiwa Barongo na Bwana Alulu watasikia. Halo Zinga.
Dora.
Yes.
Rashidi.
Unasikika tu, haina shida. Dora, Rashid wote ni mmoja tu.
John Mwisho huyo. Sasa mimi nasema hivi Rashidi, kwa upande wa serikali kwa hii kiti ya AU wameshabikia Raila sana. Na wamemsifu, wamempa majina mshujaa, sijui mpiganiaji wa haki, lakini shida imetokea wapi wakati sasa anaposimama kiti cha urais humu nchini?
Asante, swali limeeleweka. Halo Zinga.
Halo Rashid na Dora na studio ingine, studio B. Ni moyo moyo la jamii. Swali yangu ni kidogo, lakini wacha niulize tu mwa Bwana Rashid. Mbona wabunge wanabidisha maskari wetu waende Waiti na hawawezi shughulikia mambo ya Baringo, na Baringo ni nyumbani? So mbona wajatuma maskari kama wale wenye wametuma huko?
Point noted. Hello Zinga.
Rashid, huyu ni Michael Kamande kutoka Witu.
Yes sir.
Acha niulize hivi, wakati wote katika uchaguzi anakuwa ameshindwa, anasema ameshindwa. Saa hii wanathibitisha ama wanasisitiza ya kwamba ifunguliwe.
Alright, simu moja ya mwisho. Hello Zinga.
Halo Rashid.
Yes.
Katikisa Donald Wanjalo akimama Bungoma County.
Swali lako nduku.
Iwapo kama baba ataenda alafu baada ya miaka 4, badala ya 4 aende 2, a step down. Je, hatima yake itakuwa wapi katika mambo ya siasa?
Asante Dora, nadhani zimetosha kwa sababu ya muda, twende kazi.
Shukrani sana Rashid, upande wa pili tumekupata vizuri na wageni wangu mmepata maswali vizuri. Wacha nianze na wewe Bwana Alulu, sijui ni lipi ambalo ungependa kugusia kwa ufupi sana, tuna dakika chache.
Asante. Wajua, jambo la Ward Development Fund licha ya kuwa ni jambo zuri kwa sababu kila kiongozi atakuwa na pesa zake, but mimi nimekuwa na changamoto juzi wakati ambapo tumekuwa tukizungumzia mambo ya basari za elimu. Wakati tunapata serikali kuu iko na basari, mbunge ako na basari, governor ako na basari, MCA anataka akuwe na basari, but still tuko na watoto wako nyumbani hawasomi kwa sababu hawajasaidika. Mimi nikawa nafikiria, na sababu mheshimiwa hapa tutaongea naye tuone vile tunaweza fanya, mimi nitapeleka private bill anisaidie ipite, kwamba tu collapse hizi mabasari zote, tukuwe na national fund ambayo ina facilitate education across the board, so that mbunge hana basari na MCA, hakuna mtu anang'ang'ania. Pesa za maendeleo zikuwe ni maendeleo na Infrastructure development. Lakini sasa shida ambayo tuko nayo, kila mtu hapa Kenya, kila kiongozi anataka apewe kitita chake, ndio akienda kwa watu anasema mimi nimekuja na yangu inakaa namna hivi, yule mwingine alipewa kidogo, mimi ndio nimekuja na mingi.
Mheshimiwa, nakubali.
So inakuwa ni kama competition.
Nakatiza tu kidogo, nakubali
Mheshimiwa lazima akubali, tunataka watoto wote wasome hapa Kenya, lakini sababu ya hii, yes, moja tu ya education.
kwamba hizi zote tukuwe na fund moja, tuwe NGCDF, World Development.
Ile fund ambayo inafanya vizuri zaidi ya hizi zote ni hiyo National Government Constituency Development Fund. Hiyo bursary ambayo iko chini ya mwongozo wa wabunge iko very effective. Hiyo itabakia
No, haiko effective kwa sababu kuna mbunge anapeana shillings 2000 kama bursary ya kwenda kwa shule mwaka mzima.
kwa sababu idadi ya wanafunzi iko juu.
So ukipeana bursary ya 2000 kwa mwanafunzi ambaye anafaa alipe 50,000 shuleni, honestly what have you done?
Anasema idadi ya wanafunzi iko juu.
Lakini wacha tuliache hiyo, ni conversation tutaenda kuzungumzia huko nyuma ya tent, tuipeleke bungeni.
Tuna dakika nafikiri 5, chini ya 5 kuweza kumaliza.
Yes. Sawa, maswali ambayo tuende kwa maswali ambayo tumeulizwa, ambapo nime note kidogo ule bwana anazungumzia kwamba serikali inamsifu sana Raila kwa sababu ya kwenda African Union. Unajua Raila sasa sio opposition tena, tukizungumzia mambo ya African Union, Raila ni Mkenya na anapoenda kule anaenda kwa heshima ya taifa la Kenya, na kwa hivyo ni haki ya kila Mkenya including serikali na upinzani kuhakikisha kwamba we are pushing one of our own. Maanake Raila Odinga atakapopata nafasi ya kuketi kile kiti kama mwenyekiti, watasema kiongozi kutoka taifa la Kenya. Na ndiposa kwa AU mtu hajipresent peke yake kama individual, unapresentiwa, unakuwa nominated kama candidate wa taifa lako, na ndiposa serikali inatuma diplomats wake kwenda kuzungumzia na kukampenia Raila Odinga, including kutumia pesa za mlipa ushuru kama mimi na wewe kuhakikisha kwamba tuna support the initiative. Kwa hivyo sio kwamba serikali inampendekeza, ni vizuri Wakenya waelewe kwamba we are proposing one of our own as a republic, as a nation. Number two ni ya Haiti mission alizungumzia. Wajua, nilisema pale tulipoanza mwanzo, ni vizuri Wakenya waelewa kwamba Kenya ni member, ni signatory kwa global ama international bodies kama United Nation, na chini ya United Nation tuko na UN Security Council, ambapo Kenya hata wakati fulani tulitunukiwa nafasi ya kuongoza hiyo Security Council. So wakati ambapo kuna need internationally, licha ya kuwa tuko na mahitaji yetu, lakini lazima tuchangie kwa sababu we are signatories. Ni vizuri Wakenya waelewe.
Mheshimiwa, ningependa uchangie katika swala hili la pili la kwa nini serikali itume polisi Haiti, na swala la ukosefu wa usalama maeneo ya Baringo na sehemu zingine imekuwa kwa sana, na hili swala limezungumziwa na limeulizwa sana. Mbona tuangalie nje kwanza na huku ndani kidogo tuna matatizo?
Sisi tumepinga msimamo wa serikali wa kutuma askari wetu Haiti, lakini serikali iko na numbers katika bunge. Sisi tumekataa, lakini wao wametekeleza kwa sababu wahenga inasemekana kwa Kiingereza, the majority will have their way and the minority will have their say. So ni swala ambalo tumepinga na inaonekana wazi kwamba kutokana na waziri mkuu wa hiyo nchi kujiuzulu, kuna haja ya serikali yetu kuangalia swala hili upya ili tuhakikishe kwamba askari polisi wetu wanawekwa kwa yale zile shida ambazo zinakumba nchi kwanza kabla ya kwenda kuchangia shida za nchi zingine. Ndio.
Nataka tumalizie na swala la gharama ya maisha, na hatuwezi kosa kugusia hilo, manake hii kamati ya uwiano ilipobuniwa kabla ya ripoti kutokea, kitu kimoja ambacho wanaazimio walikuwa nakisukuma sana ni kushughulikia gharama ya maisha, na alijitokeza sana. Na alipokuwa anapokea ile ripoti, Raila nafikiri alisema kwamba swala hili la gharama ya maisha tumeachia administration iliyoko kwa sasa ama serikali iliyoko kwa sasa. Mwananchi labda atarajie nini kutoka katika hii ripoti, japo katika maswala yake ya gharama ya maisha ambalo ni swala ambalo anazungumzia usiku na mchana kwamba gharama ya maisha kidogo bado inazidi kudorora?
Serikali iliomba kwamba iruhusu ipatiwe nafasi ya kuliangazia swala hilo la gharama ya maisha. Unajua negotiations zozote ziko na give and take. Kuna ile ambayo unakubali, kuna ile ambayo wanakupatia na kuna ile ambayo pia unawapatia. Kinara wetu alisema kwamba serikali imemwomba ya kwamba wamruhusu serikali time Ili serikali iangazie swala hilo. Kumbuka serikali ndio iko na jukumu ya kuhakikisha kwamba kodi inashushwa, uzalishaji wa nchi unapelekwa juu, bei ya mafuta inashushwa. Katika ile spirit ya give and take, ikiwa kinara wetu aliona ni sawa aruhusu serikali muda kidogo ili serikali iangazie swala hili, sioni kama kuna shida yoyote. Nakumbuka kwamba kinara wetu alisema this is still a debt that the government owes kwa wananchi, na kwamba ni swala ambalo yeye mwenyewe litasalia katika akili yake na atahakikisha kwamba atalirejelea ili kwa kushinikiza serikali bado kuhakikisha kwamba muda ule ambao atakaoipatia kwamba muda huo serikali imeutumia kwa ajili ya kupunguza gharama ya maisha kwa wananchi.
Kwa hivyo kwa sasa tutasikia labda, niruhusu kutumia neno upinzani, wakisukuma sana kuhusu masuala ya gharama ya maisha, kwa sababu kinara amesema kwamba serikali imemwomba washughulikie. Kwa hivyo hatutasikia mkizungumzia masuala ya gharama ya maisha.
Lazima tulizungumzie, lazima upinzani tuendelee kuzungumza swala hili, lakini tumekubali kwamba ukiwa wanahitaji muda, wamekuwa na muda wa zaidi ya mwaka mmoja na nusu, na wataruhusiwa muda zaidi ili kuhakikisha kwamba they put their house in order ili kusuluhisha swala hili ambalo wananchi wanalitarajia linafaa kuangaziwa sana. Ndio.
Okay, Bwana Alulu, nataka tumalize. Najua pia kunafaa kuwa tuzungumzie masuala ya ile tume ambayo inafaa kudhibiti vyama vya kisiasa na kadhalika, lakini muda hutaturuhusu. Lakini kwa sababu ya muda nataka tutamatishe tu, Wakenya watarajie nini kulingana na kutoka kwa hii ripoti? Kuna haki ambayo watapata, watahisi ya kwamba angalau hatimaye tumepata kile ambacho tulisubiri, tutaona kwamba tutakuwa na matatizo kuelekea mbele, masuala ya uchaguzi na kadhalika. Mkenya, mzungumzie Mkenya ambaye anakutizama na anakusikiliza.
Ieleweke kwanza, Wakenya hawakuwa na tatizo na serikali. Hii ilikuwa ni tatizo ya wanasiasa na hasa viongozi wa Azimio. Na kama ni viongozi wa Azimio kuweza kupata kitu, nadhani watatarajia kupata kile ambacho wameomba pale, lakini kuna changamoto kiasi. Jambo ambalo Mkenya angependa kusikia ni jambo ambalo umeuliza kuhusiana na gharama ya maisha, ambapo kwa njia moja au nyingine, kama walikuwa I'm twisted or whatever happened, I don't know, lakini for some reason tactically ili haikuenda kwa hiyo ripoti mambo ya gharama ya maisha, na serikali inatumia hiyo kusema kwamba hii ni jukumu letu, tutashughulikia kadri ya uwezo wetu. Na ni ukweli serikali imekuwa ikishughulika kwa sababu unga imeteremka bei, mafuta imekuwa ikirudi chini. Mheshimiwa anajua bei ya mafuta imekuwa ikirudi chini na hata huu mwezi bado itarudi chini. Kwa hivyo serikali inafanya sehemu yake, lakini kwa hii ripoti, hii haikuwa ripoti na mahitaji ya Wakenya, ilikuwa ni mahitaji ya wanasiasa kwenye mrengo wa Azimio, ambapo waliketi na serikali wakaanza kuzungumza, kunegotiate. Ndipo nasikia kiongozi wa Azimio anasema nothing, no document is perfect, na akamalizia akisema at least tuko na kitu cha kuanzia. Maana yake kama ni kwenda moving forward, ako na agenda ambayo atatumia kupush narrative ya upinzani should he fail to go to African Union. Lakini mimi na taifa la Kenya na uongozi wote nadhani wanaomba baba afanikiwe kwenda African Union, akuwe president wa Africa.
Okay. Mheshimiwa, tumalize na wewe. Kuna kitu unataka kumpinga Alulu kwa sekunde chache tu, alafu kauli yako kwa
Alulu sijui anaishi nchi gani.
Naishi Kenya.
wananchi kuhusiana na hii ripoti. Siku hizo 45 tusubiri na tutarajie nini?
Kusema kwamba wananchi hawajakuwa na shida na serikali si jambo ambalo ni la ukweli. Wananchi wamesongwa na gharama ya maisha, wananchi wanaumia. Kila kitu Kenya, ile walikuwa nasema bottom up, ni ilikuwa kodi bottom, lakini iende up, bei ya mafuta bottom up. Serikali japokuwa haijalipatia swala hili la gharama ya maisha kipaumbele, isikuwe contented, isikuwe comfortable, ifikirie kwa sababu kinara wa Azimio amesema kwamba wako na muda wa kuamua iwapo watapunguza gharama ya maisha. Tutafika kura za 2027. Ikiwa gharama ya maisha itakuwa katika level ambayo iko sasa, wananchi I think wataiadhibu hii serikali. So as much as the NADCO report imeleta Mapendekezo ya mfumo wa uongozi kubadilishwa, mambo ya IEBC kuangaliwa na uchaguzi ule kuangaliwa, serikali bado ikumbuke kwamba wananchi wanateseka sana, wananchi wanaumia kutokana na gharama hiyo ya maisha, na kuna haja ya kodi kupunguzwa, kodi ya mafuta, mambo mengi ipunguzwe ili Wakenya waweze kujimudu kimaisha. Ndio.
Asante. Nafikiri tutakomea hapo kwa leo kwa sababu ya muda. Mtazamaji na msikilizaji, shukrani sana kutenga muda kuwa pamoja nasi. Itifaki zote zimezingatiwa na shukrani sana mwelekezi wangu Bwana Onditi, Nancy na wapiga picha na kila mmoja ambaye amefanikisha shughuli hii nzima ya Gumzo Pevu Jumanne ya leo. Hadi juma lijalo, imekuwa ni fahari. Endelea kutazama Channel 1 na vile vile kusikiliza Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Upande wa pili, Rashid.
Asante Dora, kwaherini. Kwa sasa ni taarifa ya habari.